Eneo la NSSF wanapima viwanja, na nimewaambia mpime viwanja rafiki pia na watu wa Mabwepande nao wapate vinavyofanana na hadhi yao. Maana ukiweka masquare mita yale makubwa, basi wengine hawa hawatopata. Tumekuja na watu wa DDC, mwenyekiti wa bodi Mtemvu, hawa sasa ndo balaa. Ekari 5000, hekta 1931. Toka wameanza kunionyesha kule napita, nimeona watu wanafuga, wamejenga majumba ya fahari, kuna kila kitu. Watu wa DDC na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii muwape ushirikiano, walijue eneo lao lote, walijue na mkae na watu waliomo humo ndani wote, mkubaliane namna mtakavyomalizana nao. Sasa mbishi anayesema atakaa bila kukubaliana na hao, huyo wa kwanza kumuondoa. Kwa hiyo wakija hawa muwape ushirikiano, sawa? Kamishna atakuwepo, kamati ya ulinzi na usalama, na we mheshimiwa diwani, kae kuona namna. Hamwezi kukaa kiolela tu. Mkikaa kiolela maana yake squatter. Kwa hiyo kama ni kupima, kurasimisha, mkae katika mpango ulio na kukaa katika mpango sio mwamba ndo tutakupimia ukae ulipe kile kitakachokuwa kimeamuliwa kwamba unatakiwa kuchangia. Mmeelewana? Na mataasisi mengine yote yaliyotajwa wakija, hata kama mimi sijaja, DC anatosha. Toeni ushirikiano katika maeneo, kwa sababu tumeshajiridhisha nani mwenye eneo. Naomba ushirikiano wenu. Hili linatufundisha nini? Ni kwamba kuanzia sasa ukitaka kuuziwa eneo jiridhishe. Sio kwamba tunapenda. Mimi najua maisha yalivyo magumu. Mtu unajipanga, umepata kaeneo, unatoa matumaini, unajenga chumba cha kwanza, cha pili, unaanza kusema jamani, watoto kama mnavyo vyote visenti leteni tujenge hapa, alafu unaambiwa we sio mahali pako. Unajisikiaje? Inauma. Taasisi zote zenye maeneo huku na waalika mripoti kwa mkuu wa wilaya mara moja, ili mgogoro huu tuumalize wote kwa pamoja, maeneo yote. Hawa wananchi ni binadamu, wana mahitaji yao ya public. Tuna watoto, tuna maeneo ya kuzikana. Mtenge maeneo hayo wakati wa kurasimisha, watu wapatiwe maeneo watakaojenga shule, miundombinu ya barabara, kuna maeneo ya makaburi. Ndio mipango yenyewe. Ndio maana hata hapa siku nilipokuja niliwaambia wenye viti msiuze maeneo ovyo, wekeni maeneo ambayo tutajenga shule, tutajenga mabarabara, muache maeneo hayo. Nawaambia leo NSSF, msinipe kazi, msimpe tena mkuu wa wilaya kazi ya kuja kulinda eneo lao. Liko wazi, anzeni mchakato, gaweni viwanja, eneo lifanyiwe kazi. Na watu wote walioacha mapori huku wasitupe kazi hiyo sasa, warudi huku. Kwa hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo usitegemee ukafikiri kuna njia nyingine za shortcut utazipata. Hayo ndio maelekezo ya serikali.
Toeni ushirikiano. Busara za Mheshimiwa Rais anatuelekeza na sisi tulio chini yake ndio ambazo tumekuja kuzitumia. Ni matarajio yangu wote katika maeneo yote mtatoa ushirikiano. Nitasikitika sana nikija nikisikia kuna kikundi cha watu kinapita kuhoji, kuhamasisha, mnapoteza muda bure. Mwisho wa yote, jali nafsi yako wewe peke yako.